Kwa hiyo yani hapa mvua inapokuwa imeanza kama hivi, watu tunapata tabu sana. Maji yakija waga yanasambaa maeneo yote haya, tunashindwa kuvuka hapa. Kwa hiyo usafiri unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie, kwa kweli tunapata tabu sana.
Linapokuwa yani linapokuwa lina nani, mto unapokuwa umejaa, hususan maji yanapokuwa mengi, yani uvukaji unakuwa wanani sana, wasiwasi sana. Unakuta tuvuki mara nyingi kufanya shughuli zetu huku. Umeona? Vile vile sio mimi peke yangu tu, hata wa huku wanashindwa kuvuka huku. Kuja kuangalia siku za minada. Siku za minada watu wanategemea wanakuja kununua bidhaa zao huku Kapalamsenga. Wanatoka Itunya kwenda Kapalamsenga, lakini kulingana na mtu unakuwa umejaa unakuta hawavuki. Vile vile hata wafanyabiashara wa minada huku unakuta wanakwama kweli. Maumia nyingi mpunga tunatolea huku. Umeona? Sasa namna ya kuvuka gari hapa, gari inakuwa halipiti kwa sababu maji yanakuwa yamejaa. Umeona? Haliwezi kupita. Umeona? Kwa hiyo vile vile unakuta shughuli nyingi zinakwama kulingana na mto unakuwa umejaa. Hivyo nilikuwa naomba serikali izidi kutuboreshea, umeona, ili tufanye biashara zetu kwa ufasaha. Umeona? Na bidhaa zetu huku, yani asilimia nyingi kama mazao, mpunga, mahindi yanatoka asilimia nyingi huku shambani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watuboreshee daraja letu ili tuendelee na makazi yetu.
Hususani kama hapa tulipo darajani hapa, athari zinazotokea hapa ni kubwa sana. Hebu ukiona kama haya hapa maji yalivyokuja hapa, huu mto ni mchache sana. Maji hapa akija kujaa hapa hakuna cha baskeli wala pikipiki wala mwenda kwa miguu. Barabara yani maji hapa ruhusi kupita mtu. Maji ni mengi, ni mengi kweli. Na hususani kama mwaka juzi kuna jamaa alikuwa ni mgeni, alipofika hapa juu nani darajani, alijaribu kuvuka daraja, aliondoka na maji mpaka mauti yalipomfikia.
Naongelea hususan kuhusu hili daraja. Jamani, angalau serikali ingeangalia ikatutengenezea angalau kama daraja lile la Ugala. Daraja kama hili ni kama vile tu wanachezesha mchezo wa watoto. Yaani halifai kabisa kwa sababu mtu utakapojaa zaidi ya hapa, lazima hili daraja libebwe. Na watu wanakufa sana, na mtu unapokuwa zaidi ya hapa, watu tunashindwa kuwasiliana, watu wa kule ni wa kule na wa huku ni wa huku. Huduma za kijamii tunazikosa kwa
Tupo katika mradi wa box culvert ambao lina kipimo cha mita 5 kwa 2.5 ambao unagharimu shilingi milioni 95,078,264. Mradi huu ulitakiwa uanze mwezi wa 3 mwaka huu 2018, lakini kutokana na mvua alisimama mkandarasi, lakini rasmi kabisa akaanza mwezi wa 6 na tarehe ya kukamilisha mradi ni tarehe 19 mwezi wa 12. Mkakati ulikuwa ni huu wa kujenga box culvert la pili. Kwa hiyo daraja la kwanza lilikuwa ni hili hapa, ikashindikana. Kwa hiyo tukaongezea daraja la pili. Huu ndio ulikuwa mkakati wa pili. Maji yakipungua hata kidogo inawezekana kaendelea na kazi, lakini ikizidi kazi itakuwa ni ngumu kuendelea. Pange mifuko ya mchanga ambayo inakuwa imeshindiliwa kwenye mifuko angalau kwa urefu fulani ili kupunguza maji yasiende huku. Maana maji yasipoenda huku anawezekana akafanya kazi kwa haraka, maana ni kupanga tu gabion na kuchangia mawe. Ahidi kuwa TARURA Tanganyika tunalifahamu jambo hilo na tutampanga mtu maalum wa kukaa na mkandarasi angalau siku 5 tuhakikishe kazi inakamilika.
Lakini kwa hapa nilikuwa naongea na mkandarasi waliompa kazi CLASSICAL. Nimemwambia kabisa kama alidhani kuna mchezo kwenye hii kazi na yeye alichukua akiamini kwamba anakuja kutatua hili tatizo, nataka awe site na aikamilishe hii kazi kwa mujibu wa mkataba tarehe 19. Sasa maji, maana mimi sitaki kupata maelezo kwa sababu vinginevyo tutaanza kuchukuliana hatua. Sababu kama tulivyosema hapa, hii kazi imeanza mwezi wa 6. Hatukutegemea mpaka mvua ifike na maji haya tukute na maji yaanze kutirika yakute hali haijakamilika hapa. Hiyo kwetu haitakuwa ni sababu ya msingi ama mtu kujitetea kwa lolote. Itakuwa ni uzembe na hatua za kisheria zitachukuliwa, kwa maana kwamba manake huu ni upotevu wa fedha. Kwa hiyo lazima tutafuata utaratibu, na nimemtaka meneja wa TARURA kwamba wahamie hapa. Huu mtindo wa kukaa unaelekeza maelekezo au unakuja unaondoka hautusaidii, na matokeo yake tunashindwa kupata ufumbuzi wa kudumu haya mambo. Kwa mfano, sasa huwezi ukatekeleza kitu ambacho unakifanya wakati unajua kabisa mwisho wa siku unachofanya hapa labda ni kuchukua fedha na kuondoka. Kwa hiyo hii haikubaliki. Kwa hiyo nimemtaka meneja wa TARURA kuanzia kesho waje hapa na mkandarasi wao waje site hapa. Mwisho wa siku kama mlivyosema, usanifu wake hapa kwa kweli hautupi suluhisho la kudumu la hili tatizo hapa. Hapa tayari maji mnaona hapa, mimi najua mvua hazijachanganya, maji yameshafika juu ya daraja. Tunya kwanza hili ni jipu. Unajua huu mradi ulitekelezwa miaka mingi huko nyuma. Na mimi naelekeza lawama zangu sana, sisi wataalamu tunaangusha sana mambo.
Tuna ugonjwa wa wataalamu kutokuwa wazalendo kwenye taifa letu hili. Watu wanafanya kitu ambacho wanakiona kabisa mwisho wa siku hakiji kuleta tija bali kinakuja kuleta hasara na pia kutokutatua tatizo changamoto za wananchi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hapa kimsingi ndio maana mnaona tunahangaika sasa, lakini hapa tunahangaika pale tulipoangukia. Lakini tukifuata tulikojikwaa ni kwamba hawa wataalamu waliofanya usanifu wa eneo hili huko nyuma walifanya kitu ambacho sio sawa sawa, na gharama yake ndio hii. Sasa unakuta kila tunavyohangaika tunashindwa kupata ufumbuzi wa kudumu wa hili tatizo sana. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, huku ndiko kwenye uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya chakula huku na biashara, pamba, mahindi, mpunga, mihogo. Sasa tuna ugonjwa sisi wa kutokuelekeza maarifa yetu ya kutosha kwenye maeneo ambayo yana uzalishaji ili kurahisisha kwanza usafirishaji wa mazao, usafirishaji wa wananchi, lakini wataalamu wetu wanatuangusha. Na ndio maana nimemwambia meneja wa TARURA kwa kweli nataka wahamie hapa. Kama kweli ni wataalamu, kwa kushirikiana na engineer wao ambaye pia ni mtaalamu, tuweze kupata solution. Vinginevyo hapa tuchukuliane hatua tu.